Kwa nini sera ya elimu jimbo la Musoma? Kuna mabadiliko makubwa yanakuja ya kielimu. Tunasema tunatoka kwenye content based curriculum tunaingia kwenye competence based curriculum. What does that mean to a Catholic school? And what is that Catholic identity which we are retaining and we are standing for? Hiyo nini identity
Kitambulisho.
ni nini kinamtambulisha Mkatoliki aliyesoma kwenye shule ya Katoliki na nini kinaifanya shule ya Katoliki iwe unique? Hicho kinatafutwa kwa kila namna na lazima kisimamiwe kinagaubaga. Kila taasisi, kila mwalimu ajue kanisa Katoliki lina identity yake. Elimu ya Katoliki ina identity. Hatuwezi kuendesha elimu sawa na kila mtu. Sisi ya Katoliki lazima ionyeshe upekee. Huo upekee ni upi? Kanisa Katoliki linasema Catholic education is holistic. Holistic in which sense? It covers the three domain of teaching and learning. Mnazikumbuka zile domain za walimu, za elimu, kwamba ni psychomotor, cognitive na affective.
Affective.
Kuna walimu wengine wananishangaa, padri wote alivyo. Msaidie mwanafunzi apate maarifa, akili, uelewa, awe na uwezo wa kung'amua mambo, mang'amuzi na kuyafanyia kazi. Mwezeshe mwanafunzi pia aweze kuexpress hisia zake, affective level. Mwanafunzi ni binadamu, ana vionjo, ana hisia hizo pia mumsaidie. Kuna katoto kamekuja pale, tuko sacristy. "Father, father, good morning fathers, good morning, I'm late." Unaona, ana express herself. She's strong, ana confidence, honesty. Hayo yanatakiwa yaonekane kwenye kanisa Katoliki. Of which nimeona hapa kwa gesi ya huyo mmoja kama sample, nasema wow, something is happening. Kwa hiyo there is learning here happening. Lakini ya tatu, msaidie mwanafunzi aweze kupata skills za maisha. Sio tu soft skills, hata technical skills. Lakini changamoto inaingia sasa, tunaingia kwenye data science, tunaingia kwenye artificial intelligence, tunaingia kwenye robotics. Shule zetu mmejiandaa kupokea haya mabadiliko? Kwa sababu is not a choice. Tumeishapigwa bomu, limelipuka, harufu inatembea, lazima tunuse, alafu tujiweke kwenye stamina ya kwenda mbele. Lakini twende mbele tukiwa na ethical principles zinazosimamia integrity ya binadamu na utu wa mwanadamu. The dignity and integrity of the human person should be retained by all costs. Na hiyo ndio lengo la kanisa Katoliki. Elimu hii imsaidie mtoto aweze kusimama kwenye maadili sahihi na aweze kuwa mtu anayejitambua, pamoja na walimu wetu kutembea pamoja na wazazi na wazazi kutembea pamoja na taasisi zetu. Kwa hiyo gesa nilisikia Father wa Diocese anaongea hapa, wazazi hapa pia wana push ili muwe na sekondari. Kwa hiyo unaona kabisa wazazi pia wako on board. Kumbe tukienda na mshikamano huo, sera hii itakuwa imesimamiwa vizuri. Kwa hiyo niwaombe tu twende pamoja, tushikamane pamoja na kanisa litatembea.